La kupambana na dawa za kulevya na uhalifu, Tanzania ilipunguza matumizi na uingizaji wa dawa za kulevya nchini na hasa aina ya heroin kwa 90%. Kwa hiyo tunaona tulifanya kazi kubwa sana kufanya punguzo hilo kubwa kwa kiasi hicho, na hata Umoja wa Mataifa uliona na kutambua jitihada zetu ambazo ziliongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli mwenyewe. Lakini pamoja na jitihada zilizofanywa na serikali katika kupambana na dawa za kulevya, ndugu waandishi wa habari, ni budi tuwaambie kwamba bangi imeendelea kuwa ni tatizo kubwa hapa nchini. Unaona tunapambana na hizo dawa zinazoingia, lakini zile zinazozalishwa ndani ya nchi bado imekuwa ni tatizo kubwa. Na katika kupambana na uzalishaji wa dawa za kulevya nchini na hasa bangi, tumegundua iko mikoa ambayo inaonekana kuathirika zaidi na kilimo cha bangi. Na nadhani kwa muktadha wa taarifa hii ni bora kuisoma mikoa hiyo na kuitaja ili wadau na Watanzania wote tuwe na uelewa wa pamoja kwa hiyo mikoa ambayo ndio inaongoza kwa matumizi na kilimo hasa cha bangi. Mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa Mara, mkoa wa Tanga, Morogoro, Arusha, Kagera pamoja na mkoa wa Ruvuma. Lakini vile vile mirungi nayo imeendelea kutumiwa na watu wa rika mbalimbali katika taifa letu. Na kwa kipindi cha mwaka 2018 unaona juhudi za vyombo vya dola kwa kushirikiana na wananchi ziliweza kufanya kazi nzuri ya ukamataji wa dawa aina mbalimbali ya dawa hizi za kulevya. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa 2018 tani 24.3 za bangi zikiwahusisha watuhumiwa 10,061 zilikamatwa na tani 8.97 za mirungi zikiwahusisha watuhumiwa 1186. Kwa juhudi hizo hizo kati ya serikali, wadau na wananchi na vyombo vya dola tuliweza kuzikamata na kuwakamata hao watuhumiwa. Lakini kwa mwaka huo huo wa 2018 cocaine kilo 8.9 na watuhumiwa 156 walikamatwa. Lakini ukamataji huo haukuishia hapo, tuliweza pia hata kwenye heroin kwa mwaka huu wa 2018 tuliweza kukamata kilo 16.94 na watuhumiwa 744 waliweza kukamatwa. Kwa kweli ni juhudi kubwa ambayo ilifanywa na serikali, lakini kwa kweli na wadau, na tuwashukuru sana Watanzania wamekuwa wakishirikiana na vyombo vya dola na mamlaka bega kwa bega kuendelea na ukamataji kwa lengo tu la kuendelea kudhibiti biashara hii haramu ambayo inaharibu nguvu kazi ya taifa letu. Sasa katika kipindi cha mwaka 2018 jumla ya kesi 7,593 zikiwa na jumla ya watuhumiwa 10,979 zilifunguliwa katika mahakama mbalimbali hapa nchini. Serikali imeendelea pia na juhudi za kutoa huduma za tiba kwa watumiaji wa dawa za kulevya, na mpaka sasa tuna jumla ya vituo 6 vilivyopo katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Dodoma ambavyo vimeendelea kutoa huduma ya tiba. Na mpaka tunafika mwaka 2018 zaidi ya watumiaji takribani 8,000 wanaendelea kupatiwa huduma ya methadone katika vituo hivyo husika kama tiba mbadala kwenye tatizo hilo. Lakini serikali katika jitihada za kuendelea kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini, sisi tumesema tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, ikiwemo taasisi za kimataifa, taasisi za ndani, na kuendelea kuridhia na kutekeleza mikataba ya kikanda ya kimataifa, pia kuboresha sheria na kanuni za kudhibiti dawa za kulevya pamoja na kutoa miongozo mbalimbali ambayo itaongeza tija na ufanisi wa kutosha katika kufanikisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya ndani ya taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, Na Watanzania wote kwa ujumla, tatizo hili ni tatizo ambalo linahitaji nguvu ya pamoja, ni tatizo ambalo linahitaji ushirikiano wa kutosha katika kupambana na kulidhibiti ili kuokoa nguvu kazi ya taifa letu na kujenga uchumi imara ndani ya taifa. Mwisho, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wadau wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha utekelezaji wa sheria, mikataba, miongozo ya udhibiti wa tatizo la dawa za kulevya nchini kwa mwaka huo wa 2018. Lakini aidha tunachukua nafasi hii pia kuwaomba wadau na wananchi kwa ujumla tuendelee kushirikiana bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunakabiliana na tatizo ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya nchini. Tuendelee kusimamia mipango yetu na hasa mipango ya ndani ya kuhakikisha kwamba dawa hizi ambazo zimekuwa sasa zikizalishwa ndani ya nchi na hasa bangi na mirungi, tutaendelea kupambana kutokomeza matumizi na uzalishaji wa dawa hizo kwa ustawi wa taifa letu.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.